Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika kiwanda cha Nguruhizi, kiwanda ambacho kinafanya uchakataji wa nyama ama uchinjaji wa ng'ombe. Kiwanda hiki kimejengwa katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, na leo rasmi waziri wa mifugo Mheshimiwa Mashimba Ndaki amefika kuzindua kiwanda hiki. Imeelezwa kuwa kiwanda hiki kina thamani ya shilingi bilioni 29 za Kitanzania, ambapo kiwanda hiki kina ubia kati ya PSSF ambao wanamiliki hisa asilimia 39, huku hisa nyingine zilizobaki zikimilikiwa na wadau kutoka nje. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 100, mbuzi 1000 kwa siku moja. Lakini kutokana na uhaba wa mifugo, kiwanda hiki kinalazimika kuchinja ng'ombe 30 hadi 40 kwa siku. Na soko la nyama zinazozalishwa katika kiwanda hiki kwa asilimia 80 zinauzwa nje ya nchi, huku asilimia 20 zikiuzwa ndani ya nchi. Moja kwa moja ni kupitishe katika kiwanda hiki uone namna ambavyo uchakataji wa nyama zinazozalishwa katika kiwanda hiki mwanzo mpaka mwisho. Hapa tuko ndani ya kiwanda na kama unaweza kuona huyu ni ng'ombe, na hapa alipofikia ni katika steji ya kuchunwa baada ya kuchinjwa, na sasa yupo kwenye chumba ambacho anatolewa ngozi. Waziri yupo ndani ya kiwanda hiki kuhakikisha anaangalia shughuli kadha wa kadha zinazofanyika ndani ya kiwanda hiki dakika chache kabla ya kukizindua. Baada ya ng'ombe kuondolewa ngozi yake au kwa kitaalamu kuchunwa, huletwa katika chumba hiki kwa ajili ya kupasuliwa na kuondolewa utumbo. Tizama namna ambavyo shughuli inavyofanyika katika kiwanda hiki. Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hiki ni chumba cha kuhifadhia nyama, na hapa kama waweza kuona ni nyama za ng'ombe ambazo zimening'inizwa kwa ajili ya kuhifadhiwa humu kabla ya kufanyiwa package, na waziri amefika hapa. Twende. Katika chumba hiki ndo chumba cha uchakataji wa nyama ambapo wataalamu wanatenganisha nyama hizi minofu na mifupa. Njoo utizame namna ambavyo shughuli hizi zinafanyika.
Kwa hiyo ukiingia hapo ubaridi wake sio kawaida.
Wa binadamu wanaruhusiwa kukaa humu?
Hawezi. Huwezi, tunaingia kwa makoti maalum, uwe na makoti maalum ya kuingilia huko.
Lazima uwe na makoti maalum.
Naam.
Kwa hiyo kwa nyama zinaweza kukaa kwa muda gani humu bila kuharibika?
Hapa tunatunzia, kwanza tuna freeze tu, ikiwa fresh kutoka kwenye cuttings kule, inaingizwa hapa. Ikifika hapa tunaiweka hapa kwa muda fulani tu ili iweze kufreeze. Baada ya kufreeze tunaondoa hapa, tunaingiza kwenye chumba maalum cha kutunzia sasa, ambacho kina -18 ambacho ni kile pale.
Na hiki chumba kitaalamu kinaitwaje?
Hii inaitwa ni beef carton chiller. Mzigo tayari ukishafanywa packaging, ukitoka pale unakuja tuna freeze kwenye blast freezer. Baada ya hapo tunakuja tunauchill hapa. Hii ndio tunaita ni beef carton chiller.
Naam, na mara baada ya kuona uchakataji unaofanywa ndani ya kiwanda hiki, sasa ni wakati wa kuwasikiliza viongozi mbalimbali waliofika katika uzinduzi wa kiwanda hiki wakiongozwa na waziri wa mifugo Mheshimiwa Mashimba Ndaki.
Sisi kwa upande wetu kama wizara tumeanza mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo. Tumeanza mpango huo kwa nia ya kuwa na mifugo itakayowezesha kuwa malighafi kwenye viwanda hivi. Tuna mpango mkubwa wa kuhimilisha mifugo yetu. Mwaka huu tunahimilisha mifugo 373,000 nchi nzima. Maana yake tunataka mifugo iliyo na tija yenye uzito unaotakiwa kwa ajili ya viwanda kama hivi. Uzalishaji wa nyama nchini umeendelea kuongezeka ambapo mwaka wa 2020-2021 jumla ya tani 738,000 zilizalishwa kupitia machinjio mbalimbali hapa nchini.
Mradi huu unamilikiwa kwa ubia Na kampuni ya Eclipse Investment Limited ya nchini Oman yenye hisa asilimia 46, mfuko wa PSSF wenye asilimia 39 na kampuni ya Busara Investment yenye hisa asilimia 15. Mradi huu umegharimu jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 15, takriban bilioni 29, kwa ajili ya ununuzi wa mashine na mitambo, ukarabati wa jengo la machinjio yenyewe, ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka, ujenzi wa barabara ya kuingia kiwandani pamoja na gharama za uendeshaji. Katika kiasi hicho cha uwekezaji wanahisa tumewekeza jumla ya dola milioni 10, huku dola milioni 5 ikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Azania.
Migogoro mingi mnayoisikia ya wakulima na wafugaji na wakati mwingine hata mauaji ni kwa sababu hatuna utamaduni wa kuvuna mifugo. Otherwise hatuna sababu ya kugombana. Mfugaji afuge, mkulima afuge, alime. Lakini changamoto inakuja pale ambapo mifugo imekuwa mingi sana kuliko uwezo wa mkoa kuhimili ardhi tulionayo. Tunasema carrying capacity ya mkoa imeelemewa. Lakini sasa mnapoweka mradi kama huu mahala hapa, manake unaongeza ushawishi kwa wafugaji kuona kwamba kumbe tunaweza kuuza, na sio tu kuuza, kuuza kwa bei nzuri na tukapata pesa nzuri na tukafanya mambo mengine.